Amini. Bwana asifiwe. So feel welcome. Karibuni sana ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hivyo nashukuru muda mchache tu. Natumainia Mungu nisimalize kama nikienda sana nisimalize more than an hour. Kwa hivyo niombee tu Roho Mtakatifu anisaidie. Kwa hivyo bado niko kwa mada yetu. Nashukuru mchungaji Monica Sunday tuliambiwa what she prays about. Na nikasema aliye na masikio asikie ile Roho wa Mungu anafanya nini? Ananena. Bwana asifiwe. It's not about people, it is about the Spirit of God. So leo tuko kwa mada yetu ambayo tumeambiwa in the book of Psalms, I mean not Psalms, but First Samuel chapter 30 ukianzia 1 na 18, emphasis iko kwa 8. Bwana asifiwe. Lakini niliomba ya kwamba leo nirudi nyuma kidogo na mniruhusu nirudi nyuma kidogo kwa chapters za nyuma. Bwana asifiwe. Na ningeanza mahali kusema ya kwamba baada ya King David, kwa sababu tunasoma story ya King David, ni vizuri pia kujua nyuma yake vile kulikuwa na after his appointment, baada ya yeye kuwa appointed as a king. Bwana asifiwe. He passed through many challenges. Baada ya unaona David alikuwa anafanya nini? Anachunga kondoo. He was a youth, alikuwa kijana na alikuwa anachunga kondoo za babake, hakuwa na shida. Unaona, akaenda, ndio Mungu akawa ako na mpango na yeye, na Mungu alitaka kumuinua, akaenda mpaka akafika mahali pa kuwa nini? Goliath. Hakuwa na shida, lakini sasa shida ilitokea, ilianza kutokea wakati aliua nani? Goliath. Na wakati sasa Mungu alifanya nini? Alimuappoint. Bwana asifiwe. So unaona, only after appointment as a king of Israel, shida zilianza. Baada ya Mungu, wakati alikuwa sio kiongozi, wakati alikuwa sio nani? Mfalme, alikuwa sawa. Lakini shida za David zilianzia wapi? Wakati he was appointed as a king. Na kwa sababu the enemy knew, adui alijua na akajua kwamba sasa huyu ako na jukumu, he has an assignment. And the enemy wanted to interfere ndio asifulfill his assignment. Na ndio tunamuona ya kwamba alipoanza tu nini, changamoto zikawa mingi, mambo ikawa nini, ikawa mingi sana. Bwana asifiwe. Lakini pale nyumbani, sorry, hakuwa na shida. The same way with us. Wakati unajua, nimeshasikia watu wengi wakisema, mimi wakati sikuwa nimeokoka sikuwa na shida. Si tunasemaga hivyo? Asema kwamba tangu niokoke, hapo ndio shida zangu zilianzia. Which is true. Wakati mtu alikuwa hajaokoka, alikuwa na shida. The same with David. Wakati alikuwa hajakuwa kiongozi, alikuwa hana shida. Wakati was not a king, he had no problems. Lakini sasa wakati alianza sasa kuingia kwa assignment ya Mungu, don't forget that wakati alikuwa anachunga kondoo, hakuwa ndani ya assignment ya Mungu. But immediately he was appointed as a king, he entered into God's assignment. And that is where the battle started. Hapo ndio vita kati yake na Saul ilianzia. The same Mungu. Lakini akikuguza, akiniguza, ameguza Mungu. So that is one way. Hiyo ndiyo njia moja shetani anafanya nini? Anataka kufrustrate God's plan, ndio tunapitia changamoto. Na unaona ya kwamba kwa Eve alifaulu. Si kweli wapendwa? Si alifaulu? Kwa sababu yale mambo ilitendeka baada ya Eve kucompromise, sio mambo ilikuwa imepangwa na Mungu. Ni yale mambo ili aliingia kwa sababu tayari alifrustrate mipango ya nini? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Number two, kwa nini shetani anafanya nini? Changamoto zinatukujia wakati tumeamua kutembea na Mungu. Number two is he wants to frustrate us until we give up. Unaona? Niteseke mpaka niseme kama ni wokovu ikae. Unaona? Kama ni huyo Mungu afanye nini? Akae. Na unajua sasa nikifika hapo, Mungu tayari ameshafanya nini? Kuwa affected. Kwa sababu gani? I will not fulfill my purposes and plan after giving up. And that is what he did to David. Hivyo ndio shetani alifanyia David. Akahakikisha amefrustrate na amefrustrate, amefrustrate. Twende the book of katika kitabu cha Genesis, twende katika kitabu cha hiyo the same First Samuel. Bwana asifiwe. First Samuel chapter 27 from verse 1. Nitaomba Pastor Amenya watusomee Biblia. Angepewa microphone ingetusaidia ndio tuende haraka. 27:1, only one. First Samuel, Samuel wa kwanza, ile kitabu tuko sijatoka kwa topic. First Samuel chapter 27 verse 1 inasema hivi.
Inasema, ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli. Hakuna jema zaidi kwangu kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti, naye Sauli atakata tamaa kwa habari yangu, asinitafute tena mipakani mwote mwa Israeli.
Amen.
Hivyo nitaokoka katika mikono yake.
Amen, asante. Umesikia? David alikuwa so much frustrated. He was so much disappointed. Bwana asifiwe. Alikuwa amefika mwisho. Na sasa mwenyewe akaanza kuongea akasema, hapo tumesomewa. Umesikia sasa David anaongea peke yake. Now he is talking to himself. Na nataka tuelewe, wakati changamoto zimekuwa mingi, tunafika mahali pa kujiongelesha mwenyewe. Na alisema nini hapo tumeambiwa? Daudi aliposema moyoni mwake. Kumaanisha tusipochunga wakati wa challenges, wakati wa frustrations, wakati wa disappointments, our hearts can talk to us. Na unapata hapa moyo, Daudi alijiongelesha ndani ya moyo wake na akasema nini? Akasema siku moja mimi nitaangamia kwa mkono wa nani? Wa Sauli. Unaona vile moyo wake umemwambia? Amesema ya kwamba sasa mahali nimefika ni mimi na kujitetea, ni mimi na kujisaidia. Umesikia vile amesema? Akasema ya kwamba mahali sasa nimefika hakuna mtu, moyo wake umefanya nini? Umemwambia. Akasema moyoni mwake ya kwamba atafanya nini? Atamuua. Sikiza ile moyo wake sasa ulidecide. And this is where we are. Akasema ya kwamba moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli. Sio Mungu amemwambia. Ni nani anaambia nani David? Ni moyo wake. Unaona? Hapa haongei na Mungu, anaongea na moyo wake. Na amejiambia ya kwamba mimi mahali nimefika, ninaona siku moja nani atanifanya nini? Sauli ataniangamiza. Hapa haongei na Mungu, anaongea peke yake. Na unajua mara nyingi tukifika hapo moyo wetu unaanza kuongea na sisi. But don't forget what the Bible says in the book of Jeremiah chapter 17, is it verse 5? No. Mistake. Jeremiah. Pastor Menya napoteza mtanikumbusha. Inasema moyo wa mwanadamu. 17, is it verse 5 or verse 9? Inasema moyo wa mwanadamu ni nini? Ni mdanganyifu. Na uko na ugonjwa wa nini? Wa kutisha. Na ni nani ajuae? Ni Mungu. 17:9. Utaandika wakati wako ile tutasoma. Jeremiah chapter 17 verse 9. The heart of man is so deceitful. Na nani anaongea na David? Moyo wake ambaye ni nini? Deceitful.
Nifanye the moment nitaruhusu moyo wangu kuingia mahali pale, that is already I'm displaced. Huo ndio wakati nitaingia kwa shida. When you have time, I want you to go when you have time at your own time. Enda katika kitabu cha 1 Samuel chapter 18. Ukikuja kuanzia, I mean, 1 Samuel chapter 18, hapo ndio vita ya Daudi ilianzia. Vita ya Daudi na Saul ilianzia 1 Samuel chapter 18. Now, please, I want us to go together. Uko na nini? Chapter 18, Saul alitafuta Daudi kila mahali. Chapter 19 alimtafuta. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Those are 10 complete chapters. Daudi akitafutwa na nani? Na Saul. Lakini hakuna siku moja in those 10 chapters mahali Saul alipata Daudi. Not a single day, not a single moment. Ya kwamba Sauli alipata Daudi. Kwa sababu gani? He was depending on God. He was trusting on God. He was hoping in God. Even though the challenges were there, this person, na usisahau, haikuwa vita kidogo. Ni vita ya kwamba amehama kwao, anaenda kuishi msituni. Amehama kwao, anaenda kuishi kwa pango, in the caves. Lakini for 10 complete chapters, Saul hakupata David. But they never came, kwa sababu unajua David alisukumwa sana. This is the 10th chapter. Amesukumwa sana, akafika mahali pa kuruhusu moyo wake kuongea. So nasema tunaweza kuwa tuko na pressure nyingi. Manyumbani kuna pressure, kazini kuna pressure, kanisani kuna pressure, mahali unafanya kazi kuna pressure. Na mpaka mtu anasema enough is enough. I'm telling you, the day we say that enough is enough, that is the time we enter in the camp of the enemy. Wapendwa, even though whatever you are passing through, God knows what you are passing through. Na ndio hajaruhusu huo ugonjwa ukuue. Ile siku utasema kwamba mimi nimechoka naye ugonjwa, that is not the end of it. Yaani nimechoka na watoto, that is the end of them. Nimechoka na huyu mume, hiyo ndio mwisho wao. Nimechoka na hiyo kanisa, hiyo ndio mwisho. Lakini as long as inapitia vita, wewe angalia vile vita unapitia. Since you are youth, since you are baby, since mpaka leo, mkono wa Mungu umetubeba. Ile mkono wa Mungu ulibeba nani? David. Even though we can't see this hand, but the hand of God is carrying us. Hata kama humuoni, na sio lazima tumuone, ametutetea, ametupigania, ametukomboa, ametutoa kwa mitego ambayo sisi wenyewe hatuijui. Kwa sababu gani? I'm trusting in him, I'm hoping in him, I'm looking upon him. Lakini ile siku na ni Daudi alishoka na akasema, no, enough is enough. I don't have to decide for myself. I have to help, lazima nijisaidie. Aliposema anaweza kujisaidia, ndio nakwambia wapendwa, tusifike mahali pa kusema sasa nitajisaidia. Tukijisaidia hapo ndio unajua kuna msemo ulimwengu unasemanga, sote tunawajua, Mungu anasaidia wale wanajisaidia. Wakati nimeanza kujisaidia, ndio Mungu ameshuka kwa gari yangu. Nijisaidie sasa. Na nikijisaidia, obvious the thing is nitaangamia. So unasema tunapitia nini? Changamoto gani umepitia? Kilio gani unapitia? Ni gani umepitia? Don't give up. Don't say enough is enough. God is still with you. Bado Mungu yuko na wewe. Chapter 10, amuone huyu Mungu ameenda pangoni. Saul amempata pale. Mungu anasababisha Saul analala. Ameenda mpaka anakata nguo. Ndiye anaenda kumwambia mfalme, angalia. Mungu akahakikisha David hajaguswa na Saul. Kwa hivyo as long as you are not displaced, as long as That battle. Haijalishi vita ni aina gani, Mungu ndiye anakupigania, Mungu ndiye anakutetea, Mungu ndiye amekusimamisha. Na ninakwambia as long as hujapeana njia, shetani hatawahi kukupata. Iwe leo. Bwana asifiwe. So nasema wapendwa, we are the same people like David. And whatever he passed through, also we are passing through. Kuna hali imetufika kwa miaka mingi. Kuna hali tumepitia kwa miaka mingi, lakini haijatumaliza. Even though even tumepitia, but still we can walk. We can talk. We continue with our work, even though we are passing through fire. And that is why the Bible says in Isaiah 43, verse 1, even though you pass through fire, it will not burn you. Even though you pass through many waters, you will not never be. Yes, why? God is with you. Mungu ako na wewe. So anasema ya kwamba the battle may be fierce, but take your position. Don't allow the enemy to take you in the camp of the enemy. Kwa sababu he is waiting for you and na anakutamani akupeleke kwa kambi yake. Vile Daudi alipelekwa kwa kambi ya nani? Ya Wafilisti ambao walikuwa nani? Walikuwa maadui wa Mungu. Na unajua kwamba sasa ukiingia kwa upande wa maadui wa Mungu, si hata wewe utakuwa adui wa Mungu. As long as unajua hakuna kitu kingine hapo. As long as nimekuwa adui ya Mungu, nimeingia kwa nini? Nimeingia kwa nini? Nimeingia kwa hiyo ya nini? Bwana asifiwe. Nikiingia kwa vita ya nini? Nimeingia mahali pale. Bwana asifiwe. So nakwambia ya kwamba Joel chapter 1 verse 12 nini? Joel chapter 1 verse 12 utasoma wakati wako. Inasema everything, unajua ni wakati wa Job alipitia, amekuwa amepitia shida. Lakini chapter 1 verse 12 na Mungu Job chapter 1 verse 12. Mungu akaambia shetani, tukianza Job chapter 1 verse 10 ni pale Mungu aliuliza Shetani, na umetoka wapi? Akamwambia nimetoka juu chini kuzunguka. Na akamuuliza, have you seen my servant Job? Akamwambia ya, nimemuona. Akamwambia kuna, unaona vile hakuna mwingine. Shetani akamwambia ni kwa sababu umejenga ukuta, umemzingira. So nataka kukwambia leo kuna ukuta umekuzingira. Bwana asifiwe. Ukuta umekuzingira. Na shetani hatakugusa. Enda Job chapter 1 verse 12. Alipomgusa Mungu alimwambia, but don't touch his soul. So, as long as I'm not in place, there's a boundary. Kuna mpaka shetani hatanifikia. Kuna mpaka Mungu ameweka ya kwamba hata afanye nini, shetani hatafika mahali pale. Na mpaka ukiwekwa na Mungu umewekwa. So, know that there's a boundary that the enemy cannot reach you. Kuna mpaka ambaye Mungu ameweka, ambayo shetani apende asipende, akutafute mchana na usiku, akutafute usiku wa manane. There's a boundary. Kuna mpaka, na ile mpaka haruhusiwi, kwa sababu mpaka umefanya nini? Umewekwa na Mungu. Bwana asifiwe. So let's go back to our nini? To vile tunasoma ambaye ni nani? Ni David. Bwana asifiwe. So unaona ya kwamba alipoingia tumeona hapo tumesoma ya kwamba 27 tayari ameamua kufanya nini? Kuingia kwa kambi ya David. Bwana asifiwe. Tayari ameshaingia. What happened? Baada ya yeye kuingia kwa kambi ya nani? Hatuna time ya kusoma kila kitu ya adui. Immediately he entered in the camp of the nini, kabla haja nini pale, tunaona ya kwamba number one, he never inquired from God. Unajua tunajua David hakuinquire from God. Lakini wakati aliamua sasa kuingia kwa kambi ya adui, he never inquired from God. Hakuuliza Mungu. Na kwa sababu hakuuliza Mungu, hapo ndio mambo ilianza kutendeka sasa. Hapo akaanza kuomba. Unajua sometimes wakati tumesukumwa kabisa, nasikia mtu mimi hata sioni kitu ya kuombea. Unaona? Wakati moyo wangu umeongea na mimi na umeniambia nao wewe amua hata unaona? Unasikia mtu akwambia mimi niko na changamoto mpaka nimeamua nisiende kanisani.
From God the first time. Ya kwamba David hakufanya nini? Hakuinquire from God. Bwana asifiwe. From verse 20, unaona kuanzia chapter 27, 27, 28, 29, unaona? Wakati tayari ameshaingia kambi ya nani? Ya adui. Chapter, I want you to, unajua ni vizuri kusoma Biblia. Chapter 27 ndiye aliingia kwa enemy's camp. Chapter, the whole of 27, the whole of 28, the whole of 29, chapter 30, from verse 1 to 6, he never inquired from God. Tayari ashaingia kwa kambi ya nani? Ya adui. Sasa hakuna kuongea na Mungu tena. Alinyamaza. Bwana asifiwe. Mahali alikuja kuinquire from God in the First Samuel chapter 30 from verse 7. Hapo alikuja kuinquire from God. Lakini unapata ya kwamba wakati aliingia kwa nini? He never inquired from God. Bwana asifiwe. Na alipo sasa unajua tafuti Mungu, wacha nikwambie. Usipotafuta Mungu, unajua under the sun there's no vacuum. What is vacuum? An empty space. In the world, it's either I serve one master. The truth is, I can't fail to serve one of them. It's either I serve the enemy or I serve God. Kama siko upande wa Mungu, niko upande wa shetani. Na kama siko upande wa shetani, niko upande wa Mungu. Hakuna katikati. Bwana asifiwe. First Samuel chapter 27 verse 4. Pastor tusome. First Samuel chapter 27, 4.
Mstari wa 4 inasema, naye Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia mpaka Gathi, wala hakumtafuta tena.
Ehe, asante. Hebu rudia tena watu wasikie. Watu wa Mungu wasikie.
Naye Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia mpaka Gathi, wala hakumtafuta tena.
Asante. Umesikia? Ya kwamba tayari ameshatoka in God's presence. Already he is in the camp of the enemy. First Samuel chapter 27 verse 4. And then Saul never sought for him again. Adui hakumtafuta tena. Kwa sababu gani hakumtafuta tena? He has already captured him. Unaona? Saul hakumtafuta. Unaona, huyu ni mtu amempeleka mbio 10 years. Not, sorry, not 10 years, but 10 chapters. Hatujui chapter ilikuwa inachukua miaka ngapi kuandikwa. Huyu ni mtu amemtafuta, hata tuseme kwamba chapter ilikuwa 1 year, 1 year. Tuseme kwa sijui ni mimi mwenyewe nawekelea ya kwamba tuseme ya kwamba chapter moja ilikuwa inachukua mwaka. And these are 10 chapters. Na huyu miaka 10 amekuwa akimtafuta. Lakini sasa immediately amekuwa captured by the enemy. Saul akaweka full stop. Sio kumaanisha kwamba Saul hakuwa na uwezo wa kwenda Philist, mahali Ziklag, mahali alikuwa tayari the enemy has already captured him. Now you belong to me. Nilikuwa nikiambia siku nyingine watoto wangu, nikamwambia, unajua wale watu wameokoka wanapitiaga shida sana, sio ni kwa sababu wale hawajaokoka au wale wako vuguvugu hawapitii shida kwa sababu gani? Kwa sababu shetani tayari ashawateka nyara, ni wake, na tayari wako kwa kambi yake, na wale wanapitia shida anawatafuta aweke kwa kambi yake. Tayari David amepatikana, kwa sababu he never inquired from God. Amepatikana na ameingia kwa kambi ya adui, na Saul ameacha kumtafuta. Nakwambia, wakati watu wote wanakupenda, wakati watu waongee kinyume chako, wakati watu wakupigii vita, wakati unaona iko sawa, you are already in the camp of the enemy. Wakati kila mtu fulani ni mzuri, huyu anatuelewaga, huyu anatusikiza, huyu we ukianza kusifiwa na watu, think twice. Something is wrong. You are already in the camp of the enemy. Bwana asifiwe. Saul anakaa kama amekupea rest. Mimi watu wanaga shida na mimi. We, umepewa temporary rest na shetani. Umepewa deceitful rest. Rest ya uongo. Kwa sababu shetani hana rest.
Hapo ndio freedom ya kwanza ilipo, lakini freedom ya ulimwenguni hakuna. Bwana asifiwe. So unapata ya kwamba tayari nani ameachana na yeye. Kwa sababu gani? Ameingia kwa box. Sasa anaweza kumanipulate, he can do anything that he feels like doing. Anaweza kufanyia chochote kile anafanya nini, anasikia afanye nini, afanye. Bwana asifiwe. First Samuel chapter. Sorry. Yeah, First Samuel. I think Hebu tusomee 27. That's mwisho, chapter 27. Pole, let me confirm. Kuna kitu nimesahau hivi. 12. Tusomee. 27:12.
12. 12 nasema kwamba hivyo Akishi akamsadiki Daudi akasema, amewachukiza kabisa hao watu wake Israeli, kwa hiyo atakuwa mtumishi wangu hata milele.
Asante. Usikie vile adui amesema. Akishi asante.
Turudie mstari wa 5, kuna kitu pale ndio hiyo ikuje.
Okay, tano. Yeah.
Mstari wa 5 imesema Daudi akamwambia
Yes. Ndio unajua ndio nilitaka kusoma lakini nikaona kama nitafanya makosa. Asante, soma.
Akishi, sasa kama nimeona kibali machoni pako na nipewe mahali katika miji hii mmojawapo mashambani, nipate kukaa huko, mbona mtumwa wako akae katika mji wa kifalme pamoja na wewe?
Yes. Thank you. Umesikia du? Sasa the enemy now can talk confidently. Atene tayari ashapata rest na amejua amefika. Sasa you can say anything to the enemy. Hey, ametekwa nyara. Na hapo ndio tumesomea na pastor anasema ya kwamba Daudi akamwambia kitu. Sasa kama nimepata kibali, amepata kibali na the enemy, amepata kibali na adui. Wapendwa, usikubali kupata kibali kwa adui, kwa sababu ukipata kibali sasa amepata nchi ya kukumeza. Unajua kuna siku moja nilisoma story, bwana alisoma anasema, unajua hii vituko wazungu wanafanyaga, wanafuganga wanyama. Sasa yule mama anaishi peke yake, mzungu tu, nilikuwa nikisoma mahali, alafu amefuga nyoka. Na hii amefuga sio nyoka ya kawaida, ni cobra. Sasa anaita watu nini, wale wa game rangers wanakuja, kama iko shida wanaidunga shindano, anaipikia, anainulia chakula, anafanya kila kitu. Alafu analala bedroom moja na nyoka. Unajua vile wazungu wanafanyaga vitu. Hata nione mwingine amekataa kuolewa kwa sababu huyu mtu alikuwa anamuoa alikataa kuenda na aende na dogi yake. Akacancel hiyo marriage, akasema if you cannot allow me, if you cannot allow me to go with my sijui alikuwa anaita nani, lakini the biggest is doggy. Akakataa kuolewa kwa sababu yule mtu alikuwa anamuoa alikataa na dogi yake. So huyu mzungu alikuwa amefuga nyoka cobra. So akawa analala naye bedroom, anaifanyia vituko, anaiosha, nini, sijui ni nyoka inaoshagwa aje. Hata nini. Sasa nyoka ikafika mahali ikaanza kukataa chakula, akiletea chakula ikuli. Alafu inafanya exercise. Inakuja, akikuja anajua vile baby sijui nini sijui nini. Inakuja, unajua nadhani ni mchezo. Inamzunguka, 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 inampiga kidogo, alafu inatoka, inaenda kulala. Hiyo siku ikakataa chakula. Siku ingine ikakuja. Siku tatu nyoka hakuli. Alafu kila siku anamzunguka, si anajua ni mchezo wao. Na wao angemchukua tu amrushe hivi amrushe, anataka. Ndio baada ya siku tatu akasema, let me call those people, hawa game rangers sijui nini, waone kama ni mgonjwa. Yule kama ni mgonjwa kwa nini hakuli? Wakakuja. Wakauliza, aje kula yeye siku ngapi? Siku tatu. Wakamwambia nasa sasa jitayarishe. Utupatie yeye au akumeze. Wakamwambia sasa unaona hakuli, anatengeneza tumbo yake. Unajua nini yule nyoka mkubwa anakaa like 1 month hakuli. Ndio ameze ng'ombe moja ikae mwezi mmoja. So wakamwambia mambo ni mawili. Turuhusu twende na huyu nyoka au sasa yamefika mahali pa I'm in the camp of the enemy. Bwana asifiwe. Sasa mimi mwenyewe nijiulize, kwa sababu David alimwambia, Daudi akamwambia Akishi, Akishi ni mfalme wa Philistines. Sasa kama nimeona kibali machoni pako, nipewe mahali katika mji hii mmoja wapo, any of the cities. So wapendwa, tusikubali kutafuta makao kwa adui. Niko kanisani lakini niko katika mji wa adui, atanimeza, atanimaliza, ataniangamiza. As long as, kwa sababu tayari unaona vile mambo inakuja mazuri. Unajua, unaona amepata kibali, amekaribishwa, adui lazima atakukaribisha. But don't forget his mission. John 10:10. The enemy came through what? To steal, to kill, and to destroy. Hata kama amekukaribisha, hata kama amenikaribisha kwake, mission yake haibadiliki. And ni time, ni kama ule nyoka. Kwa sababu the mission of that snake was to do what? To steal, to kill and then to destroy. Kwa sababu angeweza ule mama amemkill na amedestroy the destiny yake. So the same, tusikubali kufunga shetani ndani ya manyumba yetu. Tusikubali kufunga shetani ndani ya mioyo yetu. Wivu ni ya nini? Wivu ni ya nini imetuingia ndani ya mioyo? Mambo mabaya ni gani yani imetuingia? Shetani ametuweka kwa kambi yetu. And he is there waiting for us to swallow us up. Shetani hana mamlaka ya kunimeza unless I allow him. Daudi, David was not told by God to go to Philistine. Mwenyewe ndiye aliamua mimi ni wakati wa kwenda Filisti. Na wakati mtu anaamua, Mungu huyu ni mtu, usisahau who is David. David ni mtu Mungu angetoa ushuhuda wake. That is man after my own heart. Lakini Mungu hakumwambia no, don't go to Philistines. Mungu ametupatia mahali pa kusema no to sin and yes to righteousness. Hata kama naingia Filisti, Mungu hataniambia no. Ataningoja niende and I will see the consequences. Because always the consequences are there. Tutatoka kwa vita ambavyo havina msingi. Mungu hajatuweka kwa vita kama kanisa. Hajatuweka na sisi ndio tumejiweka kwa kambi ya adui. We have to decide and say no. Sitakaa kwa kambi, sitaki mji wa adui. I will not stay in the city of the enemy because he is there to accomplish his mission. And his mission is to steal, to kill, and to destroy. And as long as I am in the camp of the enemy, there's less I'm waiting for other than to be stolen, other to be killed, and other to be destroyed. Ameingia kwa kambi ya adui na ametosheka. Na unajua alipewa nini? Hiyo ndio mji Ziklag. So ukifika chapter 30, usiulize Ziklag ilitoka wapi. Aliuliza na si mtu anisaidie mtoto kwa sababu naweza rudi nyuma na nigonge pia mimi kupenda. Mtu anishikilie mtoto. So unaona ya kwamba sisi wapendwa ndio aidha tujipeleke kwa mji wa adui. Bwana asifiwe. Huyo siku moja atakuwa mhubiri. Unaona vile ananifuata nyuma. Siku moja atakuwa mtumishi mkubwa wa Mungu na ataenda mbali. Kwa sababu amenifuata nikipreach. Ni vile tu naogopa nifanye hivi nimgonge, ningemruhusu lakini naweza kosa accidentally. So, wapendwa, nasema ya kwamba jiangalie na mimi nijiangalie. Niko na muda kidogo tu namaliza. Ujiangalie na mimi nijiangalie. Jiulize, where I am now. Am I in the camp of the enemy or am I in God's camp? Kwa sababu the thing is, it's either I'm either in God's camp or in the enemy's camp. Na enemy's camp, ujue ya kwamba haina message. Basi tusomie verse 12, verse 12, the same. Huh? Oh, verse 6 alipewa. Oh, verse 6 nasema nini sasa?
Ndipo Akishi akampa Siklagi siku ile, kwa sababu huo mji wa Siklagi ni mali ya wafalme
Hey, Siklagi.
Naruka 12. 12 nasema ya kwamba hivyo Akishi akamsadiki Daudi akasema, amewachukiza kabisa hao watu wako Israeli, kwa hiyo atakuwa mtumishi wangu hata milele.
Ndiyo hiyo. So inasema, he shall be my servant forever. Unaona, ameshamchukua, ameshapea mji, ameshafanya kile. Sasa ameamua huyu Daudi sasa kuanzia saa hii atakuwa mtumishi wangu. Shetani hana lingine other than kuiba mtu alafu amfanye mtumishi wake. Wapendwa, tusikubaliane na shetani kufanya watume wa shetani. Ni mahali kumefika niseme ya kwamba sitaendelea na njia hii. Kila wakati ni kusengenya, ni kuongea mambo ambayo hayafai, ni kufanya vituko. Nitasema enough is enough. Sitakubali tena kuwa mtume wa shetani. But it's either I be God's servant or the enemy's servant. Wewe ujiulize na mimi nijiulize, whose servant am I? Mimi ni mtumishi wa nani? Na ninasema hakuna shortcut. It's either I'm God's servant or I am enemy's servant. Akisha shamaliza maneno na akasema sasa kuanzia leo huyu ni mtumishi wangu. Na unajua kwamba kwa mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nikiambia wadada hapa siku nyingine. Nikamwambia unajua kama tukienda Muhoro, and the ladies meeting, ladies what? Ladies conference. Tunaandikiwa kwa wall. Tunaambiwa kila mtu aseme ni watu wangapi wanafanya nini? Wanakuja. Lakini kuna watu wanatoka Migori, Kristo Migori, wao utawaona wakiwa Women Conference. Namba yao kama kiongozi wao hujapeana. Na wengine umefanya nini? Umetuma. Nitakaa kwa kambi ya shetani mpaka siku gani? Unaenda tu mnakutana na mtu Women Conference. Aya. Si niliuliza majina, uliza ndani ya moyo wako. Nilipeana nilisema tulipewa na nikatuma kwa wall na ikaambiwa Nyanza 2. Ni watu kwa sababu tunapeana according to the presbyteries. Nyanza 2 nimesema ni watu 35 kanisa zote kwa sababu nimepiga simu zote na nimepewa nini. Lakini kuna wale utapata wawili tatu wako na wako kuambia unaenda. Allowing the enemy, kuruhusu shetani. Unaona? Kuruhusu shetani afanye nini? Nikae kwa kambi yake hapo wewe. Nimepeana mfano mmoja, ni nyingi ambazo sitaki kupeana. Lakini ni mpaka siku gani nitaruhusu kukaa kwa kambi ya shetani? And I know his mission is to steal, to kill and to destroy. Nitakubali mpaka lini nitayariwe na shetani? Bwana asifiwe. Na shetani kitu moja anafanyaga, he blinded the eyes. Shetani akiniingiza kwa kambi yangu, ananifunga macho. Na ndio naona David alipoingia kwa adui, chapter 27, the first chapter, the first verse, 27, 28, 29, 30 from verse 1 to 6. Hakuwa anaona anafanya kitu kibaya. Hakuna ubaya alikuwa anaona akifanya. Alikuwa anaona I am okay. Lakini usisahau ya kwamba tayari shetani amemteka nyara. Alikuwa hatafuti Mungu kwa sababu macho yake imeshafungwa. Shetani akiingiza mtu kwa kambi yake, he deals with that man's vision. And the vision is in our eyes. Mungu akinifunga macho ameiba maono yangu. Na kuhakikisha amenifunga macho, any sin I can't see it in my life. Na hapa ndio nilikuwa nawaambia, ni mzuri sasa kutafuta Roho wa Mungu. Kwa sababu Roho wa Mungu hata niruhusu nifike mbali. Ataleta conviction within me. Ataniambia hapana, the way you are walking in is not the right way. Kwa hivyo wakati hata mtu afanye dhambi gani. Bwana asifiwe. Juzi kuna mtu mwingine Pastor Amene anajua. Anajua. Aliniambia kila kitu siku nyingine hapa. Na mambo ananiambia naona ako light. Hey. Niliambiwa yote. Lakini anaona ako right. Kwa sababu working with the enemy Tuachilie. Kushikilia hakuna mahali inatupeleka. And I thank God, mimi saa hii hakuna kitu naweza kunishtua. Hata niwekewe hapa, najua ya kwamba as long as I'm in the way of righteousness, I'm in the way of truth, I'm in the way of living, nothing can make me to turn back around to see. I have to walk because I know my mission and my assignment. Siko hapa bure. Niko hapa because I have a mission and assignment. And I have to accomplish. And I have to do. Because it's not about men. It is about God. Bwana asifiwe. So wakati nasema nini? Nasema alienda akafanywa mtume. Tusikubali kufanywa mtume na shetani. Na leo mmenyamaza vizuri. Naamini mnanisikia. Unajua ujumbe wangu hainaga amen. Sijui wapi jamani. Wapendwa, Bwana asifiwe. Simniambie hata amen kadogo. Mumeninyamazia mpaka karibu niache. Bwana asifiwe. Yeah, that is just a joke to make people to nini tena. So nilikuwa nasema ya kwamba number one, alipoenda he never heard from God anymore. Na ndio umeona ya kwamba 27 amewekwa mpaka kwa nini? Kwa hiyo kambi za nini? Za shetani. Bwana asifiwe. Na ukiangalia ni vile sina time kwa sababu nataka kumaliza, utapata ya kwamba alifika mahali pa kunini. Number 2, he never heard from God. Alipoingia tu Ziklag, alipo tu ingia kwa kambi ya shetani, hakusikia sauti ya Mungu tena. Mpendwa, unasikia sauti ya Mungu? Kwa sababu Mungu hata saa hii anaongea. Mungu kila siku anaongea. Kwanza tusome in the book of Jeremiah. In the book of Jeremiah, kwa sababu God always speaks. Jeremiah chapter 7 verse 13. Jeremiah 7:13.
Yeremia 7:13 inasema, na sasa kwa sababu mmezifanya kazi hizi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi nikiamka mapema na kunena, lakini hamkunisikia, nami nikawaita wala hamkunitikia. Niendelee.
Hapo nadhani please hebu rudia tena. Hiyo hiyo tu peke yake.
Na sasa kwa sababu mmezifanya kazi hizi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi nikiamka mapema na kunena, lakini hamkunisikia, hamkusikia, nami nikawaita wala hamkunitikia.
Yes. Amen. Umesikia? Biblia inasema kwamba Mungu anaamka mapema kila siku kutuongelesha every morning. Anaamka kufanya nini? Kutuongelesha. Lakini nikuulize, kwa njia moja au nyingine, umeona mtu ambaye hana uwezo wa kusikia? Kama umeona mtu hana uwezo wa kusikia, hata upige drum hii hatawahi kusikia. Kwa sababu gani? Hana uwezo wa kusikia. So immediately David alienda kwa kambi ya adui, hakuwahi sikia Mungu tena. Kwa sababu gani? Dhambi, Isaiah chapter 59 verse 1. Isaiah 59 verse 1 nasema ya kwamba mkono wa Mungu sio mfupi wa kutuponya, wala masikio yake haijafungika kusikia nini? Maombi yetu. Lakini dhambi zetu zimetutenganisha na yeye. Kwa hiyo inamaanisha Mungu anasikia, lakini dhambi linafanya hata mimi niwe kiziwi. Ya kwamba God is talking, but I can't hear what is telling me. Mungu ananena, lakini siwezi fanya nini? Sikia. Na unasikia hapo Biblia inasema Mungu anaamka kila siku. It means now, it's as if God becomes silent to me. But the truth is, God is not silent. Kwa sababu gani? Uwezo wa kusikia. As long as nimeingia kwa kambi ya adui. Nataka ujiulize ndani ya moyo wako. Na mimi nijiulize moyo wangu. Nilisikia kwa Mungu mwisho lini? Ni lini nilisikia sauti ya Mungu ikinenea personally? Ni lini nilisikia sauti ya Mungu ikinielekeza what to do? Kwa sababu wapendwa, every day God has something for you.
Nasikia sauti ya Mungu. Kumaanisha ya kwamba kama sisikii sauti ya Mungu, inawezekana I am in the camp of the enemy. Kwa sababu Daudi hakusikia sauti ya Mungu. Mungu hakuongea na yeye. Wewe soma yote. Chapter 27, chapter 28, chapter 29, chapter 30, from verse 1 to 6. God never spoke to David. Na mimi kitu najua Mungu alikuwa anamwambia, lakini masikio yake. Kwa hivyo the enemy made sure ya kwamba wakati nimeingia kwa kambi yake, tunaona anatufunga macho, anatufunga mpaka masikio. Na saa ndio naelewa Isaiah chapter 42 verse 19 ambayo inasema ya kwamba ni nani aliye kipofu kama sio mtumishi wangu? Ni nani aliye kiziwi kama sio mtumishi wangu? Sasa ndio nimeelewa upofu na ukisiwi unatokana wapi. Ni wakati nimetoka kwa kambi ya Mungu nimeenda kwa kambi ya shetani. Na usisahau, wakati masikio yangu imeziba, shetani nayo underground kuna vitu anafanya. Kwa sababu unajua our protector, our deliverer, our everything is God. Now siwezi kusikia ile sauti ananiambia. Kwa sababu tayari nimefanya nini? Nimefungika masikio na kila kitu. Bwana asifiwe. Naendelea kumaliza, niko almost kumaliza. Bwana asifiwe. So lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya nini? Ya David. Ilifika mahali na Mungu akahakikisha ameingia kwa shida. Now we are in chapter 30. Our nini? In chapter 30, now verse 1. Ndio unapata kwamba sasa ndio akaenda kwa vita na hawa, walienda mpaka kwa vita. Usahau, imagine aki nakwambia vile naweza kudanganya mtu. Ni vile sina time. Chapter 27. Chapter 27 or 29. I think it's chapter 29. Unaona David alikubali kwenda kupiga Waisraeli. Kwenda kupiga Waisraeli pamoja na adui. But thank God because of his mercies. Unajua pale Daudi angeuawa. Hapo ndio huduma yake ingeishia. Hapo ndio anointing yake ingeishia, kwa sababu now God could fight him. Sasa hangepigwa na Waisraeli, Mungu ndiye angekuja sasa kumpiga kwa sababu ameingia kupiga Waisraeli. Usiingie kupiga Waisraeli. Na kama wamewapiga, uache. Na kama hutaki, utakutana na Mungu wa Waisraeli. Sababu yupo ule akana masikio asikie. Bwana asifiwe. Ali imagine akakubali kwenda kupigana na Waisraeli kwa sababu ashawekwa huko, ashawekwa kwa box na shetani. How can you go and fight God's people? How can you fight the anointed of God? Wale Mungu mwenyewe mkono wake uko kwao. Aliamua. But thanks to the mercies of God. Mungu mwenyewe akaona huyu mahali amefika amepotea. Na Mungu akasababisha the Lord's, inasema the Lords of Philistines. I think it's there in chapter 29. Right, Pastor utaniangalia hapo. Chapter 29, mahali alikubali kwenda kupigana na wana wa Mungu. Mahali alikubali kwenda kupigana na wateule wa Mungu. Thanks to God. Biblia inasema ya kwamba walipita na unajua tayari Akishi amemwambia twende tukapigane God. Mpaka nilikuwa nikimuita Jesus Christ. Kwa hivyo inafikanga hapa ya kwamba niende kupigana na hii vita, vita vya ukweli. Yeah. Umeipata? 29? Nasome.
Wacha tuanzie mstari wa pili.
29?
29, 1 Samuel chapter 29, tuanzie ya pili mpaka 4.
Verse?
Na washehe wa Filisti wakapita mbele mia kwa mia na elfu kwa elfu, naye Daudi na watu wake wakapita wa mwisho pamoja na Akishi. 3. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakasema, Waibrania hawa wafanya nini hapa? Naye Akishi akawaambia wakuu wa Filisti, je, siye huyu Daudi yule mtumishi wa Sauli mfalme wa Israeli, ambaye amefuatana na mimi siku hizi, naam miaka hii, wala mimi nisione hatia kwake tangu hapo aliponiangukia mimi hata leo. 4. Lakini wakuu wa Wafilisti wakamkasirikia. Nao wakuu wa Filisti Wakamwambia, mrudishe huyu apate kurejea mahali pake ulipomwagiza, wala asiende pamoja nasi vitani, asije akawa adui wetu vitani. Kwani mtu huyu angetupatanisha na bwana wake kwa njia gani?
Amen.
Je, si kwa vichwa vya watu hawa?
Amen. Bwana asifiwe. Umesikia vile Biblia imesema, sitaki kurudia kwa sababu ya muda. Lakini nasikia Mungu, God had to intervene. Mungu ilibidi kwa sababu aliona wacha nisiue huyu. Na sio kila wakati, sio kila mtu Mungu atasema asimuue. Mungu mwenyewe akajitokeza akasema no. Now huyu sitamuua, wacha nitumie tu the lords of Philistine kumwambia arudi. Ndiye akaambiwa arudi. Otherwise, David hapo ndio huduma yake iliishia. Hapo ndio kingship yake ingeishia. Kwa sababu aliamua kwenda kumpiga Mungu. Ukipiga watu wa Mungu unapiga Mungu mwenyewe. When you fight God's people, you are fighting God himself. Na hii vita haishindwi. Bwana asifiwe. So, umeona ya kwamba Mungu mwenyewe akaingilia kati na akamsababisha asipigane na Waisraeli. Sasa ndio anarudi nyumbani nao chapter 30. Mungu akasema sasa, lazima nifanye huyu mtu anirudie. Mungu sasa ameanza kukasirika. Haiandikwi hivyo, mimi ni interpretation yangu. Mungu ameanza kukasirika na David na akasema nitahakikisha watoto wake watoto wake wote wameenda captivity. Na Mungu akanini. Na wacha nikwambie, shida zingine tunapitia ni kwa sababu Mungu anataka kutufundisha. Na if I'm not sensitive to know, ndio nitaendelea kuongeza shida zaidi. But thank God, David, the Holy Spirit quickened his spirit. Na ndio the first time now, from chapter 27, the first time David alijirudia. The first time, from chapter 27, verse chapter 30 verse 7, ndiye alijirudia na akasema nipeni aloe vera, na ivera, nipeni na ivera. Now, that is the first time he seek the presence of God. Ndio alianza kurepent na kutafuta Mungu. Na after repentance, aliuliza Mungu. Na Mungu akamwambia, yes now, that is where we are now. Now, where you are now, yes, you can do what? You can do what? Unasema nini? You can pursue, and now you can overtake, and then you will recover all. But alianza na repentance na kutafuta uso wa Mungu. Wapendwa, it is the year to recover all, but I'm not certain at recovering all. I have to go back to Jeremiah chapter 6 verse 16. I have to go back to the crossroad and ask for the old ways, the ways of righteousness, the ways of purity, the ways of fearing the Lord. I'm going back. Kwa tutasema ni wako wa kupursue, lakini tumetawaliwa na dhambi. We are not going to recover anything. I'm not a prophet of doom, but I'm saying the truth. We are saying that we are pursuing, that we are recovering pursuing. How am I pursuing? Nimebeba chuki, nimebeba wivu, nimebeba hata zenyewe hazitanifanya nipige hatua. Nitabaki pale pale. Nimebeba fitina, nimebeba wivu, nimebeba kila kitu, nitabaki pale pale. And I'm going to recover nothing. I'm telling you, please, I'm not a prophet of doom, but we are helping ourselves. Kwa sababu David asingeenda kwa Mungu tena, I'm telling you, hakuna kitu angerecover. Hata angeenda aanze vita vingine na kina nani? Na wale wengine. Aki namaliza. Namaliza ubaya wa dakika masaa. Ikiwa nimesimama hapo nimeamua kwenda kwenda. Lakini nimebakisha muda kidogo. Wacha nione nilijipia 1 hour. Ui, nimebakisha dakika 5. Ni kukamilisha 1 hour. So quickly, sitaenda kwa maneno mingi. Which lesson do we learn from King David? Ni gani? Ni lesson gani? Number 1, we should seek God even in the midst of crisis. Ni lesson gani tunasoma hapa? Ni kwa hata wakati wa shida ni vizuri kufanya nini? Kuhakikisha tunatafuta Mungu. So even in the time of crisis, you should do what? Seek God. In the midst of challenges, it's not the time to quit. Don't go. Usiquit wakati. Psalm chapter 34 verse 4. The Sema nilimtafuta Bwana na akanijibu na akanikomboa kwa mateso. Si tusomee pia, nisome pia nini? Sio nini namalizia. Psalm chapter 34 verse 4. Psalm chapter 34. Unajua mara nyingi watu wakiandika maandiko wasomi, so lakini ukisoma mtu anaweza kumbuka. 4 up to 6.
Zaburi 34 mstari wa 4, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote.
Unaona, nilitafuta, asante. Nilitafuta mtu na akomboa na shida zangu zote. So the lesson we learn from there is that ya kwamba even the time of challenges you should seek God. Daudi anasema alitafuta Mungu wakati wa shida na Mungu akafanya nini? Number 2, there's nowhere we can run to and find safety except to the Lord. Hakuna mahali chini ya jua tunaweza kimbilia na tusifanye nini tupate tumaini au suluhisho isipokuwa kwa Mungu. Psalms 46 verse 1, utasoma wakati wako please, hatutasoma kwa sababu ya muda. Number 3, one wrong decision or step, unaona? One wrong decision or step taken can cause disaster throughout one's life. Unaona? One wrong decision or step taken can cause disasters throughout one's lifetime. Bwana asifiwe. Unaona? Ya kwamba makosa moja ambayo inaweza fanya inaweza kuleta majuto maisha yangu yote. One wrong decision. Uamuzi moja tu mbaya nifanye unaweza letea shida maishani mwangu yote. Bwana asifiwe. Tunaona hapo decision ambayo nani alifanya? David. Ya kusema ya kwamba anaenda wapi? Kwa Kristo. Kama Mungu hakuingilia kati, hapo ndio huduma yake ingeisha, hapo ndio familia yake ingeisha kabisa na asaulike. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha ni decision gani na nimemake? Ni kitu gani nimeamua? Hebu nikae chini tena na niulize Roho Mtakatifu, is it from you? Niulize Mungu, ile uamuzi nimefanya ni wako? Kwa sababu decision moja ya ambayo ni mbaya inaweza fanya maisha yangu yote iharibike. Wapendwa, tusiruhusu decisions za kishetani iharibu maisha yetu forever. Bwana asifiwe. Vijana, mko hapa, decision moja kwa maisha yenu inaweza haribu maisha yenu yote, na mtu ataona ni mzuri machoni pake, lakini hapo ndio mwisho imefanya nini? Imefika. Ehe. Yeah, I mean, is it the last one? Yeah, number 4. Don't put your trust in people, but trust God fully. Don't put your trust in people, but trust in God fully. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiwahi naomba tu sasa. Hiyo ni point ya mwisho, hizo zingine tutasema siku nyingine. First Samuel chapter 22. Nilisema vita ilianzia from 18. First Samuel chapter 22, 1 and 2. Inasema nini?
Samueli wa kwanza 22 1 na 2.
Mbili.
Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Mstari wa 2, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki,
Hali ya dhiki
na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao.
na deni na watu wenye uchungu.
Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400.
Asante. Bwana asifiwe. Ninakwambia